Biashara yoyote ili iweze kupata mafanikio ni lazima kuwe na mikakati, na mikakati inawekwa na nani? Ni wewe ambaye unafanya hiyo biashara. Iwe ni biashara ya 50,000, ya 20,000, ya 100,000 mpaka pesa kubwa, basi lazima kuwe na mikakati. Sasa mimi sipendi kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye mikakati 10 ambayo kama utaweka kwenye biashara yako au kwenye maisha yako wakati wa biashara, basi itakuhakikishia mafanikio kwa 100% moja kwa moja. Kaa hapo kusikiliza biashara hizi, kusikiliza mikakati hii na mipango hii kuanzia kwanza mpaka mwisho, na nakuhakikishia ukifika ile ya mwisho utakuwa na uhakika wa kufanya biashara yenye mafanikio. Mkakati wa kwanza, tambua wateja wako vizuri. Fahamu mahitaji yao, changamoto zao na tabia zao za ununuzi katika biashara yako. Unapowajua vizuri, lazima utoe huduma na bidhaa bora kwao, kwa sababu unafanyaje? Unawatambua. Huo ni mkakati wa kwanza. Mkakati wa pili, zingatia bidhaa au huduma yenye mzunguko wa haraka. Biashara yenye mzunguko wa haraka huleta mtaji wa kurudia haraka, yani unapata mtaji haraka tena, yani unatoa mtaji inarudi pesa yako haraka. Jambo muhimu kwa ukuaji wa biashara. Lakini pia bidhaa zenye mzunguko wa haraka zipatie kipaumbele kwenye biashara yako. Tushazitaja biashara nyingi hapa kwenye video zilizopita, unaweza kuangalia. Mkakati wa tatu, panua njia zako za mauzo au channel. Usibaki na njia moja tu ya kuuza. Kwa mfano kupeleka gengeni au sokoni. Cha kufanya hapa, ongeza mtandao wa kijamii, kwa mfano duka la mtandaoni, au ushirikiane na mawakala ambao muda mwingine tunawaita wengine ni mawinga na vitu kama hivyo, tunaona sana maeneo ya Kariakoo. Mkakati wa nne, toa huduma bora kila wakati. Usiwe mtu wa kubadilika badilika. Kuna muda unaleta huduma nzuri, kuna muda unaleta bidhaa nzuri, kuna muda unaleta nini. Kwa mfano, wale wanaouza juisi, kuna muda unakuta juisi yake ni tamu, kuna muda unakuta juisi yake sio tamu, yani ni mtu asieleweka. Lakini wewe toa huduma bora kila wakati. Lakini pia huduma bora hujenga uaminifu, wateja wanaofurahishwa hubeba biashara yako na kwenda kuitangaza. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa unapanua mauzo yako. Mkakati wa tano, jifunze na boresha kila siku. Kila siku unaboresha, yani kila siku unajifunza kwa watu wengine au kwa wateja wako, kisha unaboresha huduma yako. Usibaki na maarifa ya jana. Endelea kujifunza uuzaji, huduma kwa wateja na usimamizi wa fedha. Na maarifa haya yana nguvu sana katika biashara yako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa ni mtu ambaye haubaki na ujuzi wa jana. Mkakati wa sita, tengeneza na fuatilia mpango wa kifedha. Tengeneza mpango wa kifedha au kwa namna nyingine tunaita bajeti na malengo. Usitumie kiholela pesa unayoipata kupitia biashara yako. Panga mapato, matumizi pia na malengo ya kifedha kila mwezi au kila wiki. Hii itakusaidia kukuza biashara yako kwa kiwango kikubwa sana. Kisha utatuletea majibu kupitia comment section. Mkakati wa saba, tumia mitandao ya kijamii kwa busara. Uwepo wa mitandao ya kijamii ni muhimu sana, hasa kwa wafanyabiashara. Posti mara kwa mara. Tunaposema utumie mitandao ya kijamii kwa busara, maana yake uposti mara kwa mara biashara yako, ongeza wafuasi, ongea na wafuasi pia, na tumia matangazo ya kulipia kadi ya unavyoweza. Kwa mfano, mitandao kama Instagram huwa wanatangaza au unaweza ukalipia ukatangaza biashara yako, na watu kupitia njia hii wamekuwa wakipiga pesa kubwa sana. Usijali kuhusu hela utakayoitoa kutangaza biashara yako, kwa sababu kitakachorudi huwa ni hela kubwa zaidi ya hela uliyoitoa kutangaza biashara yako, kama biashara yako itakuwa ni bora. Na mkakati wa nane, chagua wauzaji au supplier sahihi. Chagua wauzaji au supplier sahihi, kwamba wasambazaji ndo supplier hao. Wauzaji bora huongeza ubora wa bidhaa zako, hupunguza gharama na pia kukusaidia kuaminika sokoni kwa haraka. Kwa hiyo ukiwachagua wale bora watakaosambaza bidhaa zako haraka haraka, pia utatanua biashara yako. Mkakati wa tisa, jenga mtandao wa ushirikiano au kwa muda mwingine tunaitwa network au network. Jenga watu, yani connection. Ongea na wafanyabiashara wengine. Ushirikiano unaleta maarifa mapya na wateja wapya na fursa mpya. Ukiwa na ushirikiano na wateja na wafanyabiashara wenzio, utatanua biashara yako. Mkakati wa mwisho na wa 10, wekeza faida kwenye biashara, si kwenye matumizi binafsi. Yaani zile pesa unazoziingiza kwenye biashara yako, Acha kuzispendi, watu wanasema unaspendi au unazitumia, unaenda kula bata, unafanya nini au unatumia matumizi ya nyumbani tu. Hapana. Pesa inayorudi iweke kwenye mzunguko pia. Watu wengi huangusha biashara kwa kujilipa mapema. Faida ya mwanzo inatakiwa irejee kwenye biashara ili ikue. Sawa? Kwa faida ile unayoipata irudishe kwenye mzunguko. Kumbuka katika hitimisho nakwambia kwamba kumbuka biashara ni safari, haihitaji haraka, inahitaji mwelekeo sahihi. Ni mkakati gani utautumia au ni ipi mipango utaitumia katika biashara yako. Sasa nimefundisha mikakati au mipango 10 ya kuweza kutumia katika biashara yako. Sasa video hii ilikuwa sio fupi kwa sababu imetaja vitu vingi kwa wakati mmoja, na hii ni madini ya biashara. Haya ni madini ya biashara ambayo nimeyataja ndani ya dakika chache tu. Kwa hiyo kupitia video hii nataka uniambie katika mikakati 10 niliyoitaja hapo, wewe ni mkakati gani utautumia kwenye biashara yako, au ni mpango gani unaweza kuutumia kwenye biashara yako ambao mpaka sasa hivi umekupa matokeo, au utuonyeshe ripoti ya hichi nilichokizungumza, je, ni kweli kwenye biashara kinafanya kazi? Asante.